Basi ningependa kukaribisha leo kwa neno la Mungu ambaye ni neno lenye uzima, ni neno lenye hai. Kwa hivyo ashukuru Mungu kwa sababu yako na kwa sababu kwangu pia Mungu amenipa hiyo uwezo na nguvu ya kupatikana mahali hapa wakati huu ambaye watu wametengana, wamekuwa mbalimbali, hakuna mtu anayekaribia mwenzake, watu wanaogopana, na hii imesababisha hizo shida kwenye jamii. Lakini leo mimi Bwana Mungu amenipa nafasi hiyo kuongea na wewe kwenye hii chombo ambaye Mungu ametupa nalo. Kwa hivyo asubuhi ya leo ni siku ya Jumapili ambaye kila mmoja angekuwa zai kanisani, lakini leo hii kila mtu ako kwake nyumbani pamoja na jamii yako, pamoja na watoto wako wote, na hiyo imekuwa hivyo duniani nzima, sio hapa Kenya peke yake ama hapa Lodwar. Lakini asubuhi ya leo nina neno, nakuja na neno kwako ambaye ni neno lenye uzima, neno lenye utukufu. Nataka kuzungumza leo juu ya kufanya bidii, kwa maana sasa mambo imeenda vibaya kulingana na dunia na mambo inaonekana imeharibika, lakini sisi tuliookoka, Bwana bado ako pamoja nasi. Yeye ni mwaminifu kwa yeyote yule aaminie. Kwa hivyo siku ya leo nataka kuleta neno la Mungu katika kitabu cha Waibrania 12 aya 14. Kuna mambo matatu nataka kuzungumza na wewe, wewe mtu wa Mungu ambaye Mungu amekuokoa. Nataka kuzungumza juu ya kufanya bidii na pia usiuze urithi wako. Wakati wa korona watu wanauza urithi wao, watu wanauza urithi yao kwa mambo mbalimbali, lakini Mungu wa mbinguni ametupa sisi neno la Mungu ya kutukumbusha leo, hata kama uko nyumbani uangalie urithi wako, hata kama uko wapi uangalie urithi wako. Kwa hivyo ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo neno la Mungu inasema hivi, Waibrania 12 aya yake 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hivyo ndugu, neno la Mungu ndio hiyo ya kwamba ndugu, najua uko nyumbani, najua umetengwa hata na jamii yako, najua umekaa hiyo style ambaye serikali ya Kenya ama dunia inataka watu waishi, lakini asubuhi ya leo nimekuja neno la Mungu kwako ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa na huyo utakatifu. Kweli tuko nyumbani na tumekuwa kanisani mara nyingi, na hata leo unaona kabisa umetengwa na hata unahusunika, huna nafasi ya kukaa pamoja na watakatifu wenzako. Lakini neno la Mungu asubuhi ya leo inasema ya kwamba hata kama umewekwa pale wewe peke yako na jamii yako na watoto wako, lakini neno la Mungu inasema ya kwamba utafute kwa bidii, ukae kwa bidii na pia uweke amani kwako nyumbani. Tumepata habari watu wamekosana, hata family ingine imevunjika kwa sababu mzee tangu asubuhi anakaa nyumbani, hata mama hakuna chakula. Mambo mengi sana imekumba jamii yetu, lakini neno la Mungu nasema ya kwamba katikati ya hayo maneno tusiuse urithi wetu, tusitupe urithi wetu, tusiuse zile vitu, yale hadi ambayo Mungu alitupatia sisi. Nataka kuzungumza juu ya kuusa, juu ya kufanya bidii. Kufanya bidii ni kuomba Mungu. Kufanya bidii ni kuweka jamii yako pamoja, kuwa na amani. Wewe mama, wewe mzee, wewe ndugu, weka watu wako kwa amani pamoja, kwa bidii, sio kwa sababu ya kulegea. Saa hii hakuna pasta atakuja kwako, hakuna mzee wa kanisa atafika kwako, hakuna mtu, hata jirani tunaogopana. Na hata ukitembelea mtu unaona anafunga mdomo, anaweka hiyo.
Kwa mdomo hakuna maongeo mengi, lakini inahitajika wewe ndani yako ujue wewe ni nani, na ufanye bidii umtafute Bwana, ukae katika maombi, umtafute Mungu, ukae katika utakatifu, maana bila utakatifu huo hatutamwona Bwana, hatutaona Mungu, hatutafika mbinguni. Kweli korona ndio huyu iko, na korona itakwisha. Bwana asifiwe. Korona inakwisha na itakwisha kwa maombi, na itakwisha kwa maombi, sio kwa sababu ya kusema ya kwamba korona itakwisha, korona itakwisha na hakuna maombi. Kwa hivyo ni juu yetu kutafuta kwa bidii na kuomba katika jina la Yesu. Neno hili inaendelea kusema kwamba inasema hivi, neno la tatu ya pili, mkiangalia sana mtu asipungukiwa na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kwa hivyo tunapoishi nyumbani, tunapokaa nyumbani, tukiangaliana, tukikosa chakula ama tuwe na chakula, bila lazima kwamba tuwe na bidii, halafu katikati yetu tujiangalia sisi wenyewe, tusije tukafungukiwa na neema ya Mungu. Hata kama mhubiri haiko karibu na wewe, hata kama ufike kanisani, lakini Biblia inasema kwamba ujiangalie usije ukafungukiwa na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije kuchifuka ndani yako, ili wakati korona itakapokwisha, wewe unabaki bila wokovu, wewe unabaki bila amani na mso wako, wewe unabaki bila amani na watu wako, wewe unabaki bila amani hata na watu wa ofisi. Kwa hivyo uangalieni sana, tuangalie. Hiyo ni juu ya mtu ambaye ameokoka. Biblia inasema ndugu yangu, uangalie kwa bidii, tufanye bidii, alafu baadaye tujiangalie sisi wenyewe. Mtu yoyote shina la uchungu isije likachifuka, mambo mabaya isije ikatokee. Hapa 16 anasema kwamba isiwepo msharati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Unaona ndugu, Esau aliuza urithi wake kwa sababu alienda jangwani na alirudi akiwa na njaa, na akakuta ndugu yake ametengeneza chakula. Ni chakula gani? Ni dengu ndio alikuwa ametengeneza vizuri, na yeye akauza urithi wake. Huu ni wakati ambayo watu wengi wameuza urithi wao, maana kwa sababu wengine wamevutwa kazi, wengine wako nyumbani, hakuna chakula, hakuna chochote. Sasa ni wakati wa kuuza urithi. Na kuambia neno la Mungu linasema kwamba usiangalie mtu yoyote kwenu, isiwepo mtu anayetajwa mambo mabaya, usharati, mambo ya aibu. Wakati wa korona kuna mambo ya aibu, kulaumiana, kuna mambo ya kusingizia wengine, kuna mambo ya kunena mabaya. Isiwepo mtu ambaye shina la uchungu linachifuka ndani yake. Kwa hivyo mpendwa, ukiwa nyumbani mahali pale, nataka uombe Mungu shina la uchungu lisije likachafuka ndani yako. Usije ukaharibu familia yako, usije ukaharibu urafiki yako, usije ukaharibu mahali unafanyia kazi, usije ukaharibu hata ushirika wako na watu wengine. Maana mnajua ya kuwa hata alipotaka baadaye ya kurithi baraka alikataliwa, maana hakuwa na nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Kwa hivyo ndugu, wakati wa korona watu watafanya mambo. Hata mimi nikiwa mchungaji naomba Mungu isije ikatukia jambo kama hilo kwa maisha yenu, ya kwamba wakati wa korona watu waharibu ushirika na Mungu. Alafu wakati korona itakapokwisha, hatujui Mungu ataleta nini ingine. Hapo tukihitaji kufanya tena mapatano, Biblia inasema wakati mwingine inakuwa ngumu. Kwa hivyo tuchunge sana, tuangalie, tuangalie sana, tuangalie ndugu mahali waiko, angalia jamii yako, angalia watoto wako, angalia watu ambao unasimamia. Fanya urafiki, fanya bidii kumpendeza Mungu, fanya bidii kutunza urithi wako. Una urithi katika Kristo Yesu. Wewe una urithi, wewe umeahidiwa hadi ya uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Inaongezea jambo lingine katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 34 aya yake 14. Zaburi tazoma pamoja na wewe. Nasema hivi: washa mabaya Ukatende mema, tafuta amani ukiifuatia. Bwana asifiwe. Macho ya Bwana mwelekee wenye haki, na masikio yake mwelekee kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, waondoa kumbukumbu lao duniani. Kwa hivyo ndugu, Biblia inasema kwamba uacha mabaya, uacha kiburi, wacha kuzungumza ovyo ovyo, wacha kunena mambo machafu, utende mambo mazuri wakati wa korona, usungumuze yanayofurahisha Mungu, maana ni wakati ya Mungu kubariki wewe. Anasema macho ya Bwana mwelekee wenye haki. Wenye haki ni wale watakatifu, watu ambao wameokoka. Macho yake, hata kama tuna shida, hata kama tumefungiwa mambo mengi, hata kama tuko nyumbani, mali wewe uko mali pale, macho ya Bwana iko huko. Anaona wewe, anaona watoto wako, anaona bwana wako, anaona mke wako, anaona hata kazi yako. Usihofu, mwamini Bwana, ufanye bidii, fanya mambo ambaye Mungu anataka ufanye, maana macho ya Bwana inamwelekea wewe, macho ya Bwana inakuona wewe. Asubuhi ya leo, ndugu yangu, jipa moyo, maana Mungu atakubariki. Wakati ugonjwa ya hatari itakapoondoka, watu wengi watainuliwa na wengi watakuwa wameuza wokovu wao tayari. Na mimi nakuonya na neno la Mungu katika jina la Yesu. Biblia inasema nini katika kitabu hiyo Warumi 12, Warumi 12 aya yake 18. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Naona ndugu, amani inahitajika kwa Mkristo, mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye anajuana na Mungu. Ni vizuri kutafuta amani, sio wakati wa korona peke yake, hata wakati utakaendelea katika dunia hii ni vizuri kutafuta amani na watu wote, maana hiyo amani na hiyo utakatifu, hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa na hiyo. Wapenzi, msilipize kisasi, bali bisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi na nitalipa, anena Bwana. Wapendwa, Biblia inasema ya kwamba wekeni kisasi mbali. Tumekuwa na kisasi, tumekuwa na uadui na familia na jamii, tumekuwa na kisasi. Saa hii watu wamekuwa na kisasi, wanaongea mambo machafu, wanaongea mambo ya aibu, lakini mimi nasema kwamba sisi tuliookoka, hata kama iko korona kwenye mambo, tujifiche ndani ya utukufu wa Mungu, tujifiche kwa ghadhabu ya Mungu, tujifiche katika utukufu wa Mungu, ili hata jambo hili litakapopita sisi tutabarikiwa. 20 inasema ya kwamba lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyoshe, maana afanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Naona ndugu, sisi wa Kristo ni watu ya msamaha, ni watu ya kubariki. Biblia inasema hata mtu akiwa na jambo, hata kama mtu amekukuusa ama amekufanyia mambo ya aibu, hata wakati unasema okay, sasa imefika wakati ya corona, sasa hapo ndio nitamshikia yeye. Kama ni mzee, mzee amekuwa Nairobi, amekuwa mbali, lakini leo hii uko nyumbani, hapo ndio hasira ya mama inaamuka. Na mzee pia anasema he, nimekunua mambo ambayo kumbe corona imefanya vizuri. Mparakano inatokea kwa boma. Lakini lazima kwamba tujifiche hiyo maneno yote. Ukiwa na mtu ako na shida na udhaifu yake, kimbilia Mungu na mwambie Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kwa hivyo neno hilo tawachia hapo, na Mungu akubariki. Nitarudi tena na dakika sio nyingi, tutaongea zaidi katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu unatujua, unatufahamu vizuri. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni kimbilio na wewe ni tumaini. Bariki watu wako wanaposikiza neno lako. Bariki watu wako wanaposimama mbele yako. Asubuhi ya leo bariki wanayekuja, Baba mfalme wa milele, kukuomba wewe na kutukuza wewe. Asante Mungu, hata mimi Bwana kunipa nguvu. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba. Amen. Asante. Mungu awabariki.